Na la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Vipaji Online TV pamoja na Television Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Tembea na Mama Maria. Na katika siku ya leo tutajifunza dogma ya pili inayomhusu Mabikira Maria, yaani Maria Mtakatifu Bikira Daima. Awali ya yote, kumekuweko na baadhi ya hoja kinzani dhidi ya msimamo wa Kanisa Katoliki zikidai kuwa Maria mama wa Yesu hakudumu katika ubikira, kwa kumaanisha kuwa aliendelea kuzaa watoto wengine baada ya Yesu. Hoja hii ni dhaifu kwa kiwango kikubwa kwa mujibu wa ithibati kuu mbili kama nielezavyo. Ithibati ya kwanza ni ya maandiko matakatifu. Injili ya Mathayo inakiri wazi kuwa Yosefu hakumjua kamwe Bikira Maria. Bikira Maria mwenyewe alimuuliza malaika juu ya uwezekano wa kumzaa mtoto Yesu bila mume. Maria anaonesha wazi kwamba alikuwa amekusudia kudumu katika ubikira wake kwa maisha yake yote, ikiwa kama ni sadaka yake ya usafi kamili kwa Mungu. Malaika wa Bwana alimuondoa hofu kuwa kazi yote itafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hivyo hata baada ya kumzaa mwana wa Mungu ataendelea kuwa bikira. Hoja ya pili ni kuhusu ni ya akili ya kawaida kwamba Bikira Maria alipewa jukumu na mwanaye alipokuwa msalabani kuwa ampokee Yohane kama mwanaye, na Yohane alikabidhiwa kwa Maria kwa kuitwa mfuasi aliyependwa na Yesu. Kumbe basi kigezo cha Yohane kuwa mtoto wa Bikira Maria ilikuwa ni ufuasi wake kwa Yesu. Hapo Kristo alimkabidhi Maria wafuasi wake wote ili wawe watoto wake. Maria ni mama wa kanisa lote na anatupenda wote watoto wake sawasawa pasipo ubaguzi wowote. Sasa basi, itawezekanaje Bikira Maria awe mama wa watu wote na wakati huo huo awe na watoto wake mwenyewe ambao anawapenda sana zaidi yetu sisi wengine kwa maana yaliyowazaa? Haiwezekani kabisa. Mama wa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote sharti hangekuwa na watoto wake wa kuwazaa mwenyewe isipokuwa Yesu pekee. Yeye amemzaa mtoto mmoja tu, ndiye Yesu Mungu wetu, ambaye anapaswa kumpenda zaidi ya chochote kile, na kisha sisi sote atupenda kwa usawa kama watoto wake. Ikiwa Mama Maria angekuwa na watoto wengine wa kuwazaa, basi hao nao angaliwapenda sawasawa na Yesu aliye Mungu wao. Haingewezekana Maria akawa na watoto wa kuwapenda kama ampendavyo Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni imani yetu isiyo na mashaka pia kuwa hata kule kumzaa Yesu kwenyewe hakukuondoa ubikira wake, bali kuliutakasa, na hivyo Maria kuwa bikira wa daima. Hili ni fumbo ambalo laweza kuwa gumu kueleweka katika akili ya kawaida, lakini fumbo hili lisaidie kufumbua akili zetu ili sote kwa pamoja tukiri na malaika Gabrieli kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yosefu, ingawa kisheria alikuwa mume wake, hakumjua kamwe. Nia dhahiri ya Maria ya kuwa bikira hata kisha kuchumbiwa inakuwa bayana zaidi katika jibu alilompa malaika aliyemtabiria mimba. Mama Maria alisema, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Ni kielelezo cha Wakristo ambao Mtume Paulo aliwaandikia, na waonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 2. Paulo anaendelea kusema, mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Mpendwa mtazamaji wa Vipaji Online TV na Television Tumaini, kuhusu Yosefu kumposa Bikira Maria haikumaanisha kwamba Maria hakuwa amekusudia kuwa bikira kwa maisha yake yote. Katika desturi ya Wayahudi kulikuwa na ndoa za aina tatu. Aina ya kwanza ya ndoa ni ile ya kawaida ambapo mtu anamchumbia binti kwa taratibu zote za kisheria na za kimila, na hapo basi ibada inafanyika ya kufungisha ndoa yao. Aina ya pili ya ndoa ni pale mtu ambapo alimchagua mwanamke na kuanza kuishi naye na kwa muda wa kutosha, na hapo alihesabiwa kuwa mkewe. Aina ya tatu ni pale ambapo mtu alimchumbia binti mwanamke na hivyo kuamua kuishi lakini bila kushiriki tendo la ndoa. Hii aina ya tatu ndiyo ndoa ambayo Bikira Maria alikubali kuishi kwa ushawishi wa malaika Gabrieli aliyemtoa hofu, na hata pia Yosefu mwenyewe alipoambiwa amchukue aendelee kuwa mkewe. Wanaotajwa katika Injili kwamba ni ndugu zake Yesu si watoto wa Bikira Maria wa kumzaa, bali ni ndugu wa ukoo wa karibu na familia hiyo takatifu. Kama Bikira Maria angekuwa na watoto wengine, Yesu asingeliwanyang'anya mama yao na kumfanya awe mama wa Mtume Yohane alipomkabidhi msalabani, mwana tazama mama yako. Tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua akae nyumbani kwake. Injili ya Yohane sura ya 19 aya 27. Katika Agano Jipya yupo Yakobo anayeitwa na Mtume Paulo ndugu yake Bwana. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza aya 19. Yakobo huyo alikuwa maarufu katika kanisa la Yerusalemu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12 na 13 utasikia habari zake nyingi sana. Yakobo huyo si Mtume Yakobo kaka yake Yohane, bali ni Yakobo ndugu yake Yose, na mama yao mwenye kwenye Injili anaitwa Maria mwingine, si Maria mama wa Yesu. Sikiliza, nasoma Injili ya Marko sura ya 15 aya ya 40. Walikuwepo pia wanawake waliotazama kwa mbali, miongoni mwao akiwa Maria Magdalena, Salome na Maria mama wa akina Yakobo na Yakobo mdogo na Yose. Maria lilikuwa ni jina la kawaida kwa Wayahudi. Akina Maria walikuwepo wengi tu. Tujue kuwatofautisha kwenye Injili ambazo zitamtaja Bikira Maria kama mama wa Yesu. Bikira Maria pia anapewa hadhi ya kuwa mama wa mataifa yote. Ni kutokana na maelezo ya Mama Maria kuwa mama yetu sote, na kwa kuwa alimzaa yeye tunayemtambua kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, hivyo Mama Bikira Maria anakuwa mama wa mataifa yote. Yeye ni malkia wa kazi yote ya uumbaji aliyoifanya Mungu, ni mtawala mwenza wa yote yaliyoumbwa na mwanaye Yesu Kristo. Yeye ni mshiriki mwenza wa mwanaye Yesu Kristo katika kazi nzima ya ukombozi. Kwa kuhusika kwake katika kumzaa mwana wa Mungu, kumleta, kumlea, kuandamana naye katika safari zake zote hadi ile ya mateso na kifo, Mama Bikira Maria ameshiriki kazi ya ukombozi kwa kuteseka vikali pale alipomshuhudia mwanaye wa kumzaa akikata roho msalabani. Uchungu ule kama upanga aliyotabiriwa na kuhani Simeoni ulimpata sawasawa, ili sisi sote tupate kuokolewa. Na nukuu, nawe mwenyewe upanga moyoni mwako utakuingia ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 35. Mpendwa mtazamaji, si rahisi kuweza kuelezea sifa zote za Mama Bikira Maria, lakini hapa nimeelezea kidogo tu ili sote kwa pamoja tuwe na uelewa mmoja wa kiasi kidogo kuhusu Maria kuwa bikira daima, ambaye pia Tutaendelea kumwangalia katika vipindi vingine vijavyo. Basi kwa kuishia hapa, nipende kushukuru kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuzungumza nawe. Tutaendelea kipindi kijacho na fundisho la imani la kuhusu Maria mkingiwa dhambi ya asili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.